Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Dirisha kubwa la usajili lililopita, Simba SC walikuwa na nafasi ya kutabasamu, lakini wakachagua kubaki na maswali. Kulikuwepo na ofa nono mezani, dola 800,000, zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania, kutoka klabu ya Al Ittihad ya Libya kwa ajili ya Mukwala. Mashabiki wakasubiri uamuzi wa busara. Lakini kilichotokea? Simba wakakataa ofa hiyo. Leo, miezi 6 tu imepita. Simba wana kocha mpya, Steve Barker. Kocha ambaye amekuja na falsafa yake, mtazamo wake na mipango yake. Na kauli yake imewaacha wengi midomo wazi. Mukwala nitolewe kwa mkopo, simuelewi. Hapo ndipo swali kubwa linaanzia. Kama mchezaji alikuwa wa kuuzwa bilioni 2 jana, leo anakuwa wa kutolewa kwa mkopo. Huu ni mpira au ni mzaha? Hii ni ile hali ya Simba kwenda hatua moja mbele, halafu kurudi hatua 10 nyuma. Leo unakataa pesa, kesho unatafuta pa kumpeleka mchezaji kwa mkopo, kesho kutwa unaanza kusaka mshambuliaji mwingine sokoni. Hapa tatizo si Mukwala peke yake, tatizo ni mfumo, tatizo ni maamuzi ya kukurupuka. Tatizo ni kukosa mtu mmoja muhimu sana ndani ya Simba, mkurugenzi wa ufundi, sporting director. Simba wanahitaji mtu atakayebeba maono ya klabu, si maono ya kocha wa miezi 6. Mtu atakayejua ni wachezaji gani waingie, ni nani waondoke, kocha gani aletwe, na falsafa gani Simba wanataka ichezwe kwa miaka 5 ijayo. Sio kila kocha akija aanze kusafisha timu kama nyumba ya kupanga. Mpira wa kisasa hauendeshwi kwa hisia, unaendeshwa kwa mipango, takwimu na dira ya muda mrefu. Swali linabaki moja tu kwa Simba SC. Mnataka kujenga timu au mnataka kujaribu bahati? Mashabiki wanasubiri majibu na muda hauwasubiri.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.